Wavuvi 60 katika ufuo wa Nyarongo, eneo bunge la Nyatike, kando kando mwa Ziwa Victoria, huenda wakapoteza ajira baada ya gugumaji kuziba ufuo huo kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Wavuvi hao sasa wanakumbwa na mazingira mabaya ufuoni na kuna hofu ya kuchipuka kwa magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na maji machafu. James Latano na tuarifu zaidi.
Safari yetu ya kutathmini hali katika ufuo wa Nyarongo unang'oa nanga. Ni ufuo ambayo umekuwa kitega uchumi kwa zaidi ya familia 90 katika eneo hili ya Nyatike. Kwa sasa hali si hali tena. Takriban wavuvi 60 ambao hapa ndio imekuwa sehemu yao ya kujipatia mapato yao ya kila siku, sasa wakilazimika kutafuta njia mbadala ya kujikimu kimaisha.
Tuko na uchungu mwingi sana kwa sababu ya hii kitu imekuja hapa. Kwa sasa hatuwezi tukateka maji, hatuwezi tukachukua maji tupeleke kwa nyumba. Hii maji ndio inatusaidia hapa Sori kwa kila kitu ambayo tunafanya. Saizi maji tulikuwa tunanunua shilingi 10 kwa mtungi, saizi tunanunua 20.
Ufuo wa Nyarongo umekuwa wenye umaarufu mkubwa kwa kutoa samaki aina ya dagaa ambayo husafirishwa katika sehemu mbalimbali humu nchini, na kwa sasa biashara hiyo imesambaratika.
Since this plantation came to our beach or lakeshore rather, we have been affected especially economically because a lot of fish nets, there are a lot of fishermen who are working from this region, from this shore. But we are not able to fish because there is no throughway through which we can suspend or extend our nets to the lake.
Bila kujali usafi wa mazingira na athari ambayo inawakodolea macho, wakazi hao wananywesha mifugo yao hapa na wao wenyewe wanaoga katika sehemu hiyo hiyo, huku wafanyabiashara wanaouza maji pia wakiteka maji hapa kuwauzia wateja wao.
When this weed came from 31st of December last year, it has made us not to go freely in the lake, and docking is also another problem. So we are requesting the government through the relevant ministries to come for themselves and see and find a way of how they can help the common mwananchi ambao wako hapa kufanya uvuvi.
Japo uvuvi umekuwa itikadi ya kuendesha gurudumu la uchumi katika ufuo huu wa Nyarongo, sasa itawabidi kutafuta njia mbadala ili maisha yao yaendelee. James Latano, Runinga ya Citizen, kutoka Nyatike, kaunti ya Migori.